Tujipange kwa nyuma, tuvue kofia. Hakikisha umevua kofia. Vua kofia, tujipange kule nyuma. Tengeneza laini nyingine. Tengeneza laini nyingine kule nyuma tafadhali. Hamasa, twendeni nyuma tujipange.
Hey, twende wote.
Mita za mraba 2576, tarafa 4, kata 41, mitaa 222, majimbo mawili ya uchaguzi na watu 765,176 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Utekelezaji wa ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2026. Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2026 zimebeba.
Asante. Karibu Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge Kitaifa, mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa katika banda la polisi. Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Priska Yasinta Kayombo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Dodoma. Hili ni banda la polisi Dodoma ambalo lina vikosi mbalimbali ikiwemo kikosi cha upelelezi kama mnavyomwona amevaa kiraia, huyo ni Petero, lakini tunaye na afisa wa dawati la jinsia na watoto, lakini tunaye mkuu wa polisi jamii wa wilaya kama kitengo chini ya falsafa ya polisi jamii, lakini tuko na askari wa usalama barabarani pamoja na askari wa cheo vikosi vingine kama kitengo cha sayansi jinai, kitengo kinachosimamiwa Bwana Farasi na vikosi vingine ambavyo kwa pamoja tunaleta mjumuiko wa kufanya kazi za jeshi la polisi ambapo ni kulinda watu na mali zao. Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hapa sisi kwa kulingana na vitengo vyote tunafanya kazi zaidi ya kuepuka uhalifu, kwa maana ya kuzuia uhalifu kwa kutumia njia ya kutoa elimu kwa kutumia falsafa ya polisi jamii. Tunatoa elimu kwa sababu hatutaki uhalifu utokee. Tusipotoa elimu, maanake uhalifu utatokea. Lakini mheshimiwa, kama unavyoona tumeweka maonyesho ya dawa za kulevya kwa sababu tunacho kitengo ndani ya jeshi la polisi na dawa za kulevya tumezionyesha na kutoa elimu kwenye banda la dawa za kulevya kwa sababu zina mahusiano na uhalifu. Mtu akiua ni rahisi kukaba, ni rahisi kubaka. Akitumia dawa za kulevya ni rahisi kuua. Akitumia mtu dawa za kulevya ni rahisi kufanya uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo tunatoa elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia kwenye kitengo chetu cha dawati la jinsia na watoto tunatoa elimu namna ya kuepuka ukatili, ukatili kwa wanawake, ukatili kwa wanaume na ukatili kwa watoto. Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kuna tatizo la ukatili pia kwa wanaume, hata kwako wewe binafsi kama mwanaume. Tukiacha kupigwa, pengine usipigwe, lakini ukafanyiwa ukatili mwingine, ikiwa ni pamoja na kutapeliwa. Wapo wanaume ambao pengine anaweza akampenda mwanamke, lakini mwanamke akawa hajampenda, na mwisho wa siku akamwambia nitumie pesa, lakini asifike pale ambapo waliambiwa labda aende, pengine ana nia ya kumuoa na yuko anazima simu. Huo utakuwa ni utapeli kama utapeli mwingine. Huo ni ukatili ambao wanaume wanaupitia. Lakini wanaume wanapitia ukatili wa kutumia lugha za kufedhuli, lugha za matusi, kutoheshimiwa na kutopewa nafasi zao kama wanaume kwenye ndoa, kama baba wa familia, kama kichwa cha familia. Hivi basi tunaweza kuona kwamba makundi yote mawili yanapitia vitendo vya ukatili. Lakini kundi la wanawake ni kundi ambalo linafanyiwa ukatili zaidi kuliko kundi la wanaume. Tunaona wanawake wanabakwa, wanafanyiwa unajisi, wanapigwa na kujeruhiwa, lakini kundi maalumu sana la watoto. Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunakazana kutoa elimu kwa sababu wapo watoto ambao leo tunaona wanalawitiwa, wanabakwa na kupewa mimba katika umri mdogo, kulazimishwa kuolewa, lakini wanachomwa moto viungo vyao kama mikono, miguu, kwa sababu tu wamekula wali au wameiba shilingi 100. Hivyo tunalo jukumu la kutoa elimu ili kuhakikisha tunazuia, tunabaini na kutanzua vitendo vya uhalifu katika mkoa wetu wa Dodoma. Karibu sana Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hapa Dodoma ni salama na sisi tuko pamoja tukitekeleza kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2026, tukiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu za kuendelea kuhakikisha.
Tanzania yetu ilikuwa salama na tunaendelea kuwa wazalendo tukizienzi tunu za taifa ikiwa ni pamoja na Mwenge wa Uhuru. Karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma, na Jeshi la Polisi limekamilika kuanzia kule la upelelezi wapo hapo, kusini uko hapa, kusini hapa, dawati la jinsia na watoto, lakini hapa mkoa, huyu na huyu sawa. Pale tuna jinsia na watoto pale tuna hawa wamekamilika, maanake kila sehemu hapo ukigusa wanaweza kukupa elimu, lakini hata angekuwepo mmoja kati yao wanakuwa ni wataalamu wa kila kitu. Kwa hiyo huyu anaweza kaelezea cha yule, cha yule anaweza kaelezea huyu, kama alivyoeleza afisa hapa, maanake wote wanaweza kaeleza kila kitu. Hivyo wapongeze sana Jeshi la Polisi kwa kufanya kazi ya ushirikishwaji wa jamii. Pale kwenye ushirikishwaji wa jamii ndipo penye key, kwa sababu pale ndio tunapata kila kitu, tunapata elimu ya ukatili, tunapata kila kitu ambacho tunaweza kufikia jamii, na ndio maana utakuta jamii sasa hivi ipo karibu sana na Jeshi la Polisi. Naomba muendelee kufanya ushirikishwaji katika jamii ili wananchi waweze kuelewa mambo hayo ya ukatili, waweze kutoa taarifa ili tuweze kuchukua sheria kuchukua mkondo wake kwa yule ambaye anafanyia ukatili, aidha mtoto, aidha mke wake, aidha mume wake. Kwa hiyo kila kundi ambaye anafanyia ukatili atoe taarifa, na hawezi kutoa taarifa kama hajapata elimu. Watu wengi wanajificha huko, amefanyiwa ukatili anakaa kimya, kwa sababu hajui aende wapi, hajapata elimu ya kwamba hicho alichofanyiwa ni ukatili, anajua ni jambo la kawaida. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kufanya hivyo, tuungane na ustawi, kwa sababu nao ustawi wa jamii wanafanya haya mambo. Tukiungana nao, tukiunganisha nguvu tutakuwa tofauti zaidi. Mwenge wa Uhuru.